An Aisha radhiyallahu anha qalat: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يا بنت الصديق، ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون ويخافون أن لا يقبل منهم أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. رواه الإمام الترمذي. أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها asema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hii aya, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, na wale wanaotoa katika vile walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mali, na pamoja na hayo wanahofu kuwa watarejea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale hawakukubaliwa katika amali zao walizozifanya. Aisha radhiallahu anha asema nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani wanaokusudiwa hapa? Je, ni wale wanaokunywa pombe na kuiba? Qala la ya binta Siddiq, la, sivyo ulivyoelewa ewe binti wa Siddiq. Wanaokusudiwa hapa alladhina yasumun wa yusalluna wa yatasaddaqun, ni wale wanaofunga, wanaosali na kutoa sadaqa, wayakhafuna an la yuqbala minhum, lakini wanahofu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huenda hakukubali amali zao. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wa kheri. Hizi ndizo sifa za watu wa kheri, vile walivyofanya katika amal, bado wanahofu kuwa huenda Allah sitakabali amali zao. Kafu sisi leo ambao ni wapungufu, ambao nyingi katika amali zetu ni mbovu, twajidhania vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi kati yetu sisi ambao tumejaribu jaribu kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani tukajiona kuwa tumefika, lakini sifa ya watu wema awasifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa baada ya amali zote hizi wanazozifanya waogopa wakirudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huenda amali zao zisikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa bilmuqassirin, vipi wale walio na upungufu katika amali zao? Yaqulu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, law a'lamu anna Allah taqabbala minni rak'atayn sallaytuhuma, lau kama mimi najua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametakabbal raka mbili peke yake nilizoziswali, la tamannaitu almaut, ningetamani kufikiwa na mauti. Limadha? Qala yaqulu Allah ta'ala inma yataqabbalu Allah min almuttaqin, anawakubalia Allah subhanahu wa ta'ala amali zao ni wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hal nahnu minhum? Je, sisi tuko katika hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala asema inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin? Ibadallah, tukifanya vizuri katika masiku yaliyobakia, Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe ule upungufu uliokuwa kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Kila mmoja wetu azungumze na nafsi yake, aiambie nafsi yake irudi kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masiku yaliyobakia ni machache, na atakayehasirika katika mwezi wa Ramadhani, ambaye hatopata faida katika mwezi wa Ramadhani, lini tena atapata faida? Ibadallah, qif ma'a qawli Allah ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Ismail ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. فسبحان الله، إبراهيم عليه السلام na Ismail waijenga al-Kaaba kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam.
Pamoja na hayo waogopa amali yao wanaifanya isije ikakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama huku wanyanyua na kuweka mawe kuijenga Al-Kaaba, huku wasema Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ataqabbal amali zao. Kaif bina nahnu, sisi tujiweke wapi? Na haya tuyasema si kukatisha watu tamaa, bali ni kuamsha nafsi zetu tukimbilie katika kufanya amali na kujiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.